To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi Stadium hapa mkoani Tabora, ambako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinashuka dimbani majira haya saa 10 kuweza kupiga dhidi ya kikosi cha Ken Gold, ambao hali ya Ken Gold ishajulikana kwamba amekwisha kushuka daraja, lakini Simba wao wanahitaji alama tatu ili kuweza kuhakikisha kwamba zile mbio za ubingwa basi katika msimu huu wa mwaka 2025-24 basi moja kwa moja anatafuta bingwa na anatafuta alama tatu ambazo zitamfanya aendelee kuhakikisha kwamba anampa pressure mpinzani wake Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye yupo mbele ya alama moja katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi anayeongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Dar es Salaam Yanga Afrika, michezo 27 alama 73, nafasi ya kwanza. Simba nafasi ya pili, michezo 27 alama 72 katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tofauti ya alama moja. Lakini pia Azam FC nafasi ya tatu, michezo 28 alama 57. Singida nafasi ya nne, michezo 28 alama 53. Lakini Tabora michezo 28 alama 37, nafasi ya tano. JKT Tanzania michezo 28 nafasi ya sita akiwa na alama 35. Lakini pia kule chini kabisa yupo Ken Gold ambaye leo hii yeye anacheza dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni anatimiza tu ratiba akiwa katika mchezo wa 29 michezo 16 akiwa na michezo 28 alama 16 katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia ukitazama Kagera Sugar naye yupo katika nafasi ya 20 ya 15 akiwa na michezo 28 alama 22, huku Fountain Gate michezo 28 akiwa nafasi ya 14 na alama 29. Nini takwimu zinasema kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Ken Gold, ambapo ukitazama katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika michezo mitano ya mwisho Ken Gold hali sio nzuri. Wamecheza michezo mitano ya mwisho na wamepoteza michezo yote mitano, wamefungwa michezo yote mitano, lakini pia Simba wameshinda michezo yote mitano ambayo wamecheza. Lakini pia head to head kati ya hizi timu mbili wamekutana tu mara moja, ambako Simba amepata ushindi mara moja, lakini pia hakuna draw, hakuna ushindi kwa Ken Gold. Na mchezo wa Simba alishinda goli 2-0, ambako Simba alikuwa kwenye uwanja wa nyumbani, ambako goli la kwanza la Simba likifungwa na Leonel Ateba dakika ya 35 ambako alifunga kwa mkwaju wa penalti, lakini pia akaja Leonel Ateba akipokea pasi safi kutoka kwa Valentino Noma dakika 45 akifunga goli la pili, na mpaka dakika 90 zinamalizika Ken Gold 0 wekundu wa Msimbazi Simba 2. Leo hii ni mchezo mwingine ambao Ken Gold anacheza akiwa tayari amekwisha kushuka daraja kwenye ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa hivi yeye amekwisha kupoteza matumaini ya kuendelea kusalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hivyo huu ni mchezo wa kuweza kutimiza tu ratiba. Lakini pia kama ambavyo unaona hata maandalizi yao yamekuwa kusuasua. Taarifa kutokea hapo jana zilikuwa zikiripoti kwamba wachezaji wa Ken Gold wameingia kwa mafungu mafungu hapa katika ardhi ya Tabora. Kundi la kwanza likaingia, lakini pia likaja likaingia kundi la pili jioni kabisa. Hii ni kumaanisha kwamba huenda hata kambi wameshaivunja, kwa sababu mpaka sasa hivi wanajua kwamba msimu unaokuja hawatakuwa tena Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo ambacho kilisalia ni kuweza kuhakikisha kwamba wanavunja, lakini pia wanakuja kutimiza hii michezo miwili ambayo imesalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia ukitazama Simba wao wanahitaji mchezo kwa sababu ukiangalia ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi wapo nyuma ya alama moja mbele ya yule ambaye anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara Dar es Salaam Yanga Afrika, na maanisha kwamba yeye ana alama 73, Simba na alama 72 katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia ukitazama hizi timu mbili statistiki ambazo zinaonyesha ni kwamba Simba anapewa faida ya kuweza kupata ushindi katika huu mchezo. Kikubwa ni kutokana na jinsi ambavyo mchezo umekuwa na tension kubwa, lakini pia umuhimu wa mchezo kwa Simba, lakini pia Ken Gold ni kama washakata moto. Ukitazama katika michezo ambao wamecheza, lakini pia michezo ambao wamepoteza, lakini pia huenda wanasema Ken Gold anataka ashuke na mtu akihitaji kuweza kupata ushindi katika mchezo huu wa leo ambao hautokuwa na nufaa yoyote kwa upande wa Ken Gold. Zaidi zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba anapata ushindi ili aweze kumwaibisha Simba na aweze kupata ushindi, basi moja kwa moja aweze kushuka daraja kwa heshima. Na Simba ndapo atapoteza mchezo katika siku hii ya leo, basi moja kwa moja anampa kiburi Dar es Salaam Young Africa kutangaza tena ubingwa pasipo kucheza ile mechi ya mwisho. Na zungumzia mechi ya dabi ambayo inawakutanisha Simba na Dar es Salaam Young Africa ambayo itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi huu wa sita. Lakini pia ukitazama mashabiki ambao wameweza kujitokeza katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi sio wengi kama ambavyo vile tumeweza kushuhudia katika michezo mbalimbali ambayo kikosi cha Simba kimekuwa kikienda. Hii ni kutokana pengine baadhi ya mikoa washabiki wamekwisha kuikatia tamaa ligi kuu Tanzania bara ambayo inaonekana kama imekuwa ndefu kwa msimu huu mpaka mwezi huu wa sita kuelekea wa saba bado ligi inaendelea. Hivyo tunaendelea kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja hii ligi inaenda kuisha na mwisho wa siku watu waendelee na ratiba zingine. Lakini pia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wao wanasema wanahitaji alama tatu basi katika mchezo huu wa leo, basi wakija tena kucheza mchezo mwingine basi moja kwa moja bebe alama tatu ili kuweza kuhakikisha kwamba kuangalia namna gani ambavyo watapata ubingwa katika msimu huu ambapo mpaka sasa hivi Simba Sport Club bado hajafanikiwa kuweza kuchukua kombe lolote la ndani, lakini pia la nje ya mipaka ya Tanzania. Basi dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kuzungumza. Je, ni wekundu wa Msimbazi Simba wataendeleza tena ubabe kama ambavyo mechi ya mwisho walipata ushindi wa goli 2-0? Je, leo hii watapata alama tatu na magoli mangapi, au watapoteza mchezo au watatoa sare? Basi dakika 90 ndizo ambazo zitazungumza, ndizo ambazo zitatupa jibu, ndizo ambazo zitaenda kutupa taswira ya huu mchezo ambao inaonekana umelalia upande mmoja. Inaonekana Simba ndio ambao wanapata nafasi kubwa, wanapewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda katika huu mchezo. Tupate dakika za mchezo, dakika 90 kuweza kutazama ni namna gani ambavyo huu mchezo utakuwa. Basi moja kwa moja tutarejea hapa kuweza kuungana nasi tupate matangazo kutoka studio.